Manufaa yako mengi ambayo wawekezaji wanapata na tunaweza tukaangalia katika nyanja mbalimbali. Mfano, tuna mfuko kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo wazazi, walezi wanaweza wakatumia hii kwa ajili ya kuwawekezea watoto wao. Na mfano kwenye mfuko wa watoto kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 10,000 tu, na mzazi akaanza kuendelea kuwekeza kidogo kidogo. Lakini kuna watu wana mahitaji ya kukuza mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, kuanzisha biashara, kusomesha watoto, kununua viwanja, kujenga na kadhalika. Vyote hivi vinahitaji pesa na pesa ya mkupuo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kuwekeza kidogo kidogo na wakakuza mitaji kupitia mifuko yao. Lakini kupitia mfuko wa hati fungani na mfuko wa kujikimu ni mifuko ambayo inatoa magawio ya mara kwa mara. Kwa maana hapa tunalenga wawekezaji ambao wamepata fedha za mkupuo na wanataka kupata uhakika wa kipato cha mara kwa mara. Kwa mfano mzuri wa katika jamii wanaoweza kunufaika na mifuko hii ni wastaafu. Na moja ya changamoto kubwa ya wastaafu ni namna ya kuweza kutumia yale mafao yao. Kwa hiyo kupitia mfuko wa hati fungani wanaweza wakawekeza hapo na kupata gawio kila mwezi au kila baada ya miezi 6. Kupitia mfuko wa kujikimu wanaweza wakapata gawio kila baada ya miezi 3 au kwa mwaka mara moja.